Salimu kwa jina la Mungu wa majeshi.
I greet all you all in Jesus' name.
Wageni wote nimewapa heshima, mjisikie mko kwenye nyumba ya baba yenu.
All your guests, you're welcome. Please feel at home.
Geukie jirani yako mwambie ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Turn to your neighbor and tell him you're blessed in Jesus' name.
Mwambie jisikie furaha kabisa kwenye nyumba ya baba yako.
Tell them that be happy and be feel good in the house of your Father.
Mwambie muabudu Mungu bila shida yoyote, na moyo wako wewe ni moyo wa baraka.
Worship God without any problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo tuna watu wanashuhudia jamani.
And today we have people with testimonies.
Hebu inua mkono wako kama unasikia moyo unawaka, unataka ushuhudie mbele za Mungu.
Please raise your hand if you have a testimony, a hot one.
Inua mkono juu.
Raise your hand.
Haya, karibu dada yetu.
So you're welcome.
Karibu tusikie Mungu amekutendea nini.
Let us hear to what God has done for you, and we'll praise the Lord together.
Tumtukuze Mungu pamoja na wewe. Mpeni mic. Haleluya. Mpeni mic mwana wa Mungu, tusikie Mungu ametenda nini. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana. Amen. Jamani, akisema Bwana asifiwe tumuitikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Ijumaa ile nilipona.
Hebu tuambie jina lako, maana kuna wageni humu ndani hawakujui.
Hadija.
Jina lake anaitwa Hadija.
Nilishukuru ile Ijumaa nilipona, kadri yale maombi nilipofika nyumbani nilipona kabisa.
Ilikuwaje kwanza? Hebu tuambie ilikuwaje kwenye maombi?
Yaani nilikuwa tu naumwa, nashangaa ghafla nimepona. Kwa sababu ilikuwa kidogo kidogo nilikuwa nateswa, tumbo lilikuwa linaniuma, mara unashangaa manani yanavimba, ghafla unaona yanapotea. Kwa hiyo yale maombi kidogo nilipona. Alafu nilivyo ambao nikafuatilia pale kuna koti ndio nilikuta ilizi, lakini sikutaka kuja nayo.
Kwa nini?
So she's thanking God.
Umetuangusha sasa. Unajua nini jamani, Ijumaa alikuwepo kwenye maombi, si ndio? Wangapi walikuwepo Ijumaa pamoja nasi wakati tunaomba?
This lady was here in prayers.
Haleluya.
Amen.
Alafu sasa yale majini yakaongea, yeye alikuwa ajui. Baada ya kuamka tu nikamuuliza, unajua ulikuwa unasemaje? Akasema sijui. Nikamkumbusha mambo mawili: agano alilokuwa amefanya na mtu, na hilo agano lilikuwa linampeleka mautini. Nafikiri mnamkumbuka ushuhuda wake wa kwanza. Haleluya. Na kitu cha pili, kuna nguvu zimesema hivi, kuna irizi kwenye sofa la nyumbani kwako na we hujui kama kuna hiyo irizi imewekwa pale, nenda ukachunguza, alafu ukikuta ulete kanisani uje ushuhudie nayo na sisi tuone. Sasa majini yanaongea, saa nyingine hatuamini sisi, si ni mapepo, kwani tunaamini? Lakini mengine yanasema ukweli, si ndio jamani? Kwa hiyo sio kila neno analosema pepo ni uongo, kuna mengine anasema nini?
Amen. Ni kweli.
Kama yule mpunga pepo alivyowafuata kina Paulo, kapiga kelele. Ni mwanga, ni mpunga pepo, ni mganga wa kienyeji, kapiga kelele mbele ya watumishi wa Mungu akiwafuata kwa nyuma. Akasema ninyi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Si ni kweli jamani?
Amen.
Mnahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, si ndio jamani?
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anasema ukweli kabisa, lakini kwa sababu alikuwa anatangaza kwa kinywa cha kipepo, Paulo alimgeukia akamzaba, na hilo pepo likatoka, yule mama akapona. Haleluya. Kwa hiyo vitu vingine saa nyingine vinavyotoka madhabahuni vikitoa maelezo, uwe makini nayo.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe makini nayo.
Tell your neighbor, be careful.
Haleluya. Kwa sababu wana operate katika ulimwengu wa roho.
Amen. Because demons operate in the spiritual world.
Ehe, hebu tuambie ukafanyaje sasa umekuta hiyo irizi?
Kabla ya hapo, wakati natoka zangu kanisani, yule mchumba wangu mtarajiwa, mimi nimepata mume jamani.
Jamani, jamani, kuna kijana alikuwa anamuandama kweli mchumba wake.
So she has a fiancé,
Ehe. Hiyo ni kali.
and she was trying to testify about what
Ehe.
Na hisi harusi yangu mwezi wa 4 jamani.
God did in the night of her service.
Harusi?
Harusi yangu mwezi wa 4 na maana.
Ilikuwa mpango wake mpaka mwezi wa 4 wafunge harusi. Ehe.
So she has plans to do a wedding ceremony in April
Ndio. Na maana alishatoa barua.
Yaani alituma barua kwa ehe.
because the fiancé brought a letter.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa kufika pale namkuta yule mwanamume wangu, sababu alikuwa yule pepo alikuwa anafanya hata asije, wala hata tuelewani tuna.
Yaani kumbe siku hiyo wakati tunamuombea shetani anasema anamvuruga yeye maisha yake na nani na ndoa yake. Ehe.
Namkuta hapo kuna gari kalala. Nikasema huyu kaja saa ngapi hapa? Akasema ndio natoka kanisani. Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa.
Yaani ulimkuta nyumbani kwako na gari lake
Nimemkuta nyumbani kwangu. Baada ya ile maombi na gari lake nimemkuta kakaa nje kalala tena.
kalala kwenye gari. Ehe. Ai, mambo haya ojemeni.
So after prayer got,
Hebu nisaidie kusema kwanza amen. Alafu punguza sauti, alafu sema share. Ehe.
so after the night of her service, she went home and found her fiancé after prayers.
Nikamwambia umekuja saa ngapi? Akaniambia nilikuwa nimelala tu, ninashangaa ghafla ninaitwa nikashtuka.
Ndio nikaja kwako. Nikakukuta haupo, ndio nikakaa hapa nikasema subiri bwana nikupitie, je umeenda wapi? Kumbe umeenda kanisani, haina shida. Basi tukaongea ongea pale tukaenda zetu. Baada ya hapo asubuhi ndio nikasema subiri kwanza nifuatilie lile swala la kuambiwa kama nichunguze pale kuna sofa. Kweli nikakuta hivyo.
Ukakuta irizi.
Ndio nikaichukua nikakaa nao nikasema sio mbaya. Lakini namshukuru Mungu kwa nimeenda itupa.
Ukapeleka wapi? Jamani, nataka nitoe fundisho hapo kidogo. Chochote cha mganga wa kienyeji ukikuta, iwe irizi, iwe shanga, iwe pete, iwe bangili, iwe kitambaa, chochote cha mganga wa kienyeji tafadhali usitupe.
I want to give a lesson.
Kama hujaleta kanisani kwa ushuhuda ikachoma moto, choma moto wewe mwenyewe.
If you find anything that is used by witchcraft, please bring it to church and we pray for it and burn it.
Kanisa tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo kwa sababu hakuwa anajua, yeye ametupa. Wataokota. Unajua ni viumbe vinavyotembea katika ulimwengu wa roho ambao havina mwili.
Those are spirits that is walking in the spiritual world.
Ili mjue, anaweza akaingia ndani ya mtu kwa huku akatokeza kwa kule, maana ni roho.
A spirit can get into someone's body and go away.
Ndio maana anaingia ndani ya mtu anakaa kabisa ndani ya mwili wake.
That's why it gets in someone's body.
Ukianza tu kumwombea yule mtu unaona anapagawa, anafanya vituko ambavyo sio yeye, ile nguvu.
When you start praying for that person, he starts manifesting.
Ndio maana ukuta mtu anaokota makaratasi kule, yuko uchi, hajijui tayari ameshavaliwa.
That's why you find someone is picking papers. He doesn't know himself.
Kwa hiyo chochote unachokiona ambacho kina ishara ya mganga wa kienyeji lazima chomwe moto.
So anything to do with witchcraft, we need to burn it.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Jamani, mnanielewa kwa hilo?
Do you understand me?
Kwa hiyo usipoikuta sehemu ulipoitupia ujue ameokota, bado anakuandama.
So if you don't find that thing, you know that they are looking for you.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunijalia nimepata mume ambaye yule nilikuwa namtaka.
Ndio. Ndio.
Mimi huyo mwanamume tuna miaka 3 kuna mahusiano, hatujawahi kukutana na hatujawahi kufanya chochote.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
She is thanking God because it's 3 years now together with his fiancée and they never did anything.
Na alafu chengine amenifanya surprise jana, ameenda kununuliwa kiwanja jamani.
Dada yetu ameenda kununuliwa kiwanja ujemeni.
She has got a surprise.
Mbona hamshangilii au hamuoni kama hiyo ni muujiza?
Her fiancé has bought her a land.
Nilikuwa na shida nacho kweli Kigamboni, nilikuwa nakisema akasema wewe usijali tu nitakuna nini. Basi akaniambia twende huku tukatembee. Basi akaja kunichukua ile mida saa 10. Nashangaa naenda Kigamboni, nikaambiwa chagua hapo unachokitaka. Nikasema hapa ndo pazuri.
Ukachagua.
So she was taken to Kigamboni and got a land.
Akalipia, nikapewa na hati yangu na kila kitu, hatimiliki kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ni vile viwanja vinauzwa na makampuni.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana Mungu kwa kunijalia.
Amina.
Alafu pili sana namshukuru sana Mama Alvin
Mama Alvin. Hebu punga mkono mama, au atakuwa ametoka nje na watoto. Yesu makofi kwa ajili ya mama huyo.
namshukuru na AJ Plus kwa kunibeba kipindi nilikuwa sina kazi ya
AJ Plus. Inua mkono watu wakuone mpendwa wangu kwa juhudi zenu. Wakati hana kazi mlimbeba.
mlinibeba na mkanisupport, mkanivuta huku na huku. Nashukuru Mungu na Mama Alvin ya kunitia moyo na kunichagua. Kuna kazi kukitokea hivi lazima Mama Alvin anitetee.
Akuite upewe kazi upate maokoto. Pe Yesu makofi kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya. Unajua huo ndio Yerusalemu wenyewe. Huo ndio umoja wetu wenyewe. Huo ndio undugu wenyewe tunaohubiriana, si ndio jamani?
Alafu pia ninachokiomba, ninachokishukuru kwa Mama Alvin, hakuweza kunibagua na wala hajaweza kutokututia moyo. Na nilipanga Mungu akipenda na hizi zawadi zake nitatoa hapa madhabahuni.
Ndio. Umeandaa zawadi yake.
Nimeenda lakini sio leo.
Aya, tunasubiri.
Nashukuru sana mzee wa kanisa, nashukuru sana kanisa zima.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwa kunipa mume ambaye yule nilikuwa nimemtaka na yule nilikuwa namuota.
Ndio.
Yule sio kama nimekutana naye sasa hivi, hapana, nimekutana naye muda sana.
Ndio.
Ndio, nashukuru sana.
Haya, Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mwana wa Mungu. Tutaomba kwa ajili ya kitu kimoja sasa kwa ajili yake. Haleluya. Kama kweli ni mume sahihi, asimame kwa mume sahihi, si ndio jamani?
Sababu vijana wengi ni matapeli hapa duniani. Kwa hiyo hatua mbili tunampa huyo mume wako. Hatua ngapi?
Mbili.
Hatua mbili tunampa.
Tena nikashatoa mahari na kila kitu.
Hamna shida. Si ndio hatua ya kwanza? Hatua ya kwanza jamani, si ni mahari? Si ndio eh? Hatua ya pili kanisa. Hatua ya pili ni gani jamani? Mbona msemi kwa sauti? Hatua ya pili ni gani? Asije akamtorosha mtaani. Asije akamuiba. Haleluya. Asije akafanyeje? Hebu mgeukie binti aliyoko karibu na wewe, mwambie usiibiwe. Mwambie kuna hatua mbili kubwa. Haleluya. Hatua ya tatu, mlete kanisani. Mwambie twende kwa mchungaji wangu, ujue ni wapi nimekombolewa, wapi nimeombewa na ni wapi nitabarikiwa. Tufunike macho tuombe kwa ajili yake. Baba, asante kwa ajili ya mwanao. Asante kwa neema yako. Asante kwa kumfikisha hata ufahamu wa kujua katika maombi kuna muujiza. Asante kwa kumfungua na kumweka huru. Mpaka sasa anaweza akashuhudia hatua ya kwanza, hatua ya pili ya maisha yake katika jina la Yesu. Na kazi aliyojaliwa kuwa nayo na huyo rafiki yake, wote tunaweka mikononi mwako. Hatua zile sahihi za kimungu zitokee sasa mbele yake, ili wewe ukathibitishe juu ya mwanao na juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Amina. Nenda na Mungu akubariki. Nani mwingine mwenye ushuhuda? Peni mic. Karibu, karibu mtu wa Mungu. Tumtukuze Mungu kwa yale anayotenda juu yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya katikati ya wiki.
Amen.
Haleluya.
Geukie jirani yako mwambie ulikuwa wapi kwenye maombi ya katikati ya wiki? Mwambie kuna unono tumeumega mwenzako.
Kuna watu ambao watabaki kusikiliza shuhuda zetu tu kwa sababu katikati ya wiki hawaji. Haleluya.
Ndio.
Maombi ya katikati ya wiki yamekuwa ni baraka sana kwangu.
Kweli kabisa.
Na imekuwa nikimuona Mungu kwenye maombi ya katikati ya wiki, na pia sio mimi peke yangu, hata kwa Adija ambaye ameshuhudia hapa naye amebarikiwa na kufunguliwa katikati ya wiki.
Amen.
Maombi yake ya Ijumaa yalimfanya akafunguliwa zaidi na zaidi na zaidi na kurudishiwa vitu vyake. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya AJ Plus na Gospel Vibe.
Amina.
Mungu anazidi kutupa viwango.
Ndio.
Katikati ya maombi inayoendelea katikati ya wiki, nimeona milango inafunguliwa, kupata kibali mbele ya watu wakuu.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hicho. Shetani alitaka nisitoe ushuhuda, lakini naambia shetani lazima nitoe ushuhuda, maana utanishinda shetani.
Lazima umwaibishe, umtukuze Mungu.
Amen. Sasa mimi nawaambia watu wa Mungu kwamba kwa Mungu kunalipa.
Yes.
Katikati ya wiki kuna faida.
Ndio.
Yaani kile kitendo cha kufunga kazi yako, kuiacha kazi kuja hapa, alo Mungu anabariki.
Mungu anatenda.
Mpaka moyoni nimetamani kumwambia mchungaji, ikiwezekana tusikae muda mrefu sana tukasubiri Jumatano tu. Bwana azidi kutufanya tukutane zaidi. Hata kwenye mfungo wa Jumatatu mpaka Jumatano iwe ni baraka kila wiki tukutane.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hizo baraka.
Amen. Hey, Yesu makofi kwa ajili hiyo. Alafu hapo hapo nikukumbushe ni kitu cha muhimu sana amezungumzia.
He has spoken of something that is very important.
Unajua unaweza ukaona ni hasara kufunga duka lako masaa mawili ya kuja kuomba katikati ya wiki.
You can see as if it's a loss closing your shop in the middle of the week.
Lakini kumbe ni shetani anakufanya ili upate hasara mwaka mzima.
But that is how Satan is making you to get a loss for the whole year.
Kwa hiyo hiyo weka kichwani kabisa.
So put that in your mind,
Kwa sababu huo mwili ulio nayo
because the body that you have,
ukiharibiwa hautaweza kufanya biashara.
if it destroys, you can't do business.
Hiyo biashara ikiingia adui yako, hutaweza kabisa kumuondoa hivi hivi, kwa sababu anakuja kimwili na anakuja kiroho.
If your enemy goes to your business, you won't remove him out of your business, because he comes in the physical world and in the spiritual realm.
Kimwili akitumia agent wa kuzimu, kiroho anatumia roho, anakuja wakati umuoni kabisa.
In the body, when he uses an agent from, and in the spirit, he uses spirit.
Kwa hiyo hao wateja ambao wewe unafikiri umewafungulia duka saa ya ibada,
So the customers that you open your shop for them,
unamuona kabisa ana mwili, amekuja kabisa anakuuliza anunue vitu, anafungua pochi analipa, lakini wewe huwezi kumjua kama ni adui.
you see as if they have the body. They are asking for this and that. They are paying the money. But you can't see that it's your enemy.
Hujui amekuwa kizuizi cha kukuzuia kuhudhuria ibada.
You don't even know if it's the one who did not let you come to church.
Na ile hela utakapopokea kwenye biashara yako, kitu kitakachofanyika ni hasara ya mwaka mzima au hasara ya maisha yako yote.
And when you receive that money in your business, what will happen is a big loss, or the loss for all your life.
Kwa hiyo weka kwenye akili yako hilo.
So put it in your mind.
Ni ushuhuda wa ajabu kabisa.
It's a very wonderful testimony.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wangapi watafunga biashara zao waje kwenye maombi Jumatano?
How many are going to close their businesses to come to the midweek service?
Jumatano itakuwa ni siku ya baraka sana.
It is going to be a wonderful service.
Jumapili tulisema leo tunaombea vibali.
Last Sunday we said that we are going to pray for favor.
Wangapi wameleta vitambulisho vyao?
How many of you are here with their national IDs?
Wangapi wana vitambulisho vyao?
How many people have identity cards?
Haleluya.
Amen.
Wangapi kwenye line yake anatumia line ya mtu mwingine?
How many of you are using other people's SIM cards
Yaani mtu amekusajilia na unaendelea kutumia.
that someone else has registered your SIM card?
Tuliahidiana tutaombea ili uanze utaratibu wa kupata vibali vyako mwenyewe.
We say that we are all going to pray so that you can start following up.
Kwa hiyo andaa laini zako na andaa vitambulisho vyako.
So prepare your SIM cards and prepare your ID.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Na tutajifunza kifupi kabla ya maombi ili ujue Mungu anatupeleka hatua kwa hatua kwenye mafanikio.
And we are going to learn shortly before prayer.
Lakini kabla ya kuingia kwenye hilo somo, ili tuingie kwenye maombi, kuna zawadi nimeletewa hapa madhabahuni
Before going to that lesson, so that we can go to prayers, we have been given a gift
na mtumishi wa Mungu.
with the servant of God.
Sasa tunataka aeleze kidogo.
So you want him to speak a bit.
Hebu chukua Zakayo alafu mpatieni mic ili tuone hii zawadi. Haleluya.
Amen.
Karibu mtu wa Mungu, tumeona zawadi kubwa kabisa.
Welcome, servant of God. We have seen a very big gift.
Hatuwezi kuwa na ujasiri ya kutumia au ujasiri ya kuendelea kuangalia bila kujua humu ndani ni keki
Please, we want to know if it's a cake or if it's dollars,
au ni dola. Lakini ili mioyo isiendelee kucheza wakati iko mbele yetu, tupate kujua ili tubarikiwe pamoja.
so that our hearts cannot sound it. We need to know so that we can be blessed together.
Karibu mtu wa Mungu.
You're welcome.
Haleluya. Pe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Clap for Jesus.
Amen.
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 Every living soul say amen.
Kila nafsi iliyo hai sema amen kubwa.
Amen.
We thank God for giving every one of us to be here this morning.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa asubuhi ya leo,
Because if God will not give us grace,
kwa sababu kama Mungu asingetupa neema tusingekuwa hapa.
we will not be here.
Kweli kabisa.
Whatever maybe you want in your life,
Chochote ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako, kama hauna maisha hakuna kitu.
when you don't have life, nothing again.
Kweli kabisa.
Amen.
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 It's just beginning.
Huu ni mwanzo tu.
For me,
Kwangu mimi,
anywhere I am,
popote ninapokuwa,
I believe I will do God works.
ninaamini kwamba nitafanya kazi ya Mungu.
Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Mwambie jirani yako popote nikiwepo. Piga kelele, sema popote nikiwepo nitafanya kazi ya Mungu.
Tell your neighbor, wherever I am, wherever I am, I will serve the Lord.
Makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 If you know our God we are serving
Kama light, kama ungemjua Mungu unayemtumikia binafsi,
personally, I say personally,
binafsi,
Pastor, you don't need to force you to do something for God.
mchungaji hawezi akakulazimisha ufanye jambo kwa ajili ya Mungu.
Kweli kabisa.
God used our daddy to launch this place.
Mara zote mchungaji amefungua sehemu hii,
But it's not our daddy who will do work here.
lakini sio kwamba yeye peke yake ndo atakayefanya kazi hapa.
It's every one of us.
Hii ni kazi ya wote, kila mmoja aliyeko hapa.
Amen.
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 I pray for every one of us this morning.
Ninamwombea kila mmoja wetu asubuhi ya leo.
This church,
Kanisa hili
we will build church for us.
tutajenga kanisa kwa ajili ya Mungu.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Mwambie jirani yako tutajenga kwa ajili yetu wenyewe.
Tutajenga kwa ajili yetu wenyewe.
Amen.
It's not a new thing in my country.
Hii sio jambo jipya kwenye nchi yangu.
We used to tackle ourselves.
Huwa tunajikusanya wenyewe,
That me, I will build church.
lakini mimi huwa najenga kanisa, mimi nitanunua gari, ninanuaga vyombo vya muziki.
Me, I will buy car. Me, I will buy musical instruments. It's not a new thing.
Sio jambo jipya,
And we are doing it.
Kweli.
na sisi tunafanya
As I stand in front of you,
jinsi ninavyosimama mbele yenu.
I'm a church player. I'm a church player.
Ni mwanamuziki.
Yeye ni mpiga vyombo.
Piga vyombo.
I don't pray to have a church.
Mimi sipendi kuwa na kanisa langu binafsi, lakini kufungua kanisa
But to plant church, plant and leave.
tunafungua na kuondoka.
For God liveth.
Na
As I stand in front of you,
kama ninavyosimama mbele yenu,
I have built 3 church.
Nimeshajenga makanisa matatu.
Kwa Yesu makofi. Jamani, makanisa matatu sio mchezo. Mwambie jirani yako kujenga kanisa sio mchezo.
Jenga kanisa sio mchezo.
Na mimi najua maana nimepitia wandugu. Sasa hii ni 54.
And I also know it's not a small thing.
Kwa hiyo najua unasuguliwa, unakula hela, unakula nguvu na unakula muda.
This is the 54th church. It takes your time, it takes your money, and it takes your effort.
Amen.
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 When you understand this life, that all the things God do for you,
Kama ukielewa haya maisha kwamba mambo yote ambayo Mungu anakufanyia
you must return it to him.
lazima umrudishie yeye.
Amen.
That is it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Hallelujah.
Amen.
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 This church,
Hili kanisa
it must move forward.
lazima lisonge mbele.
Yes. Mwambie jirani yako we must move forward.
We must move forward.
Sijasikia makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Mwambie jirani yako we must move forward.
Mwambie jirani yako lazima tusonge mbele.
Hallelujah.
Amen.
Napenda hii kabisa.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, kama kanisa likisonga mbele
If church move forward, it means that your life is already moved forward.
inamaanisha kwamba hata maisha yako yanasonga mbele.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Kanisa likisonga mbele unasonga na wewe.
Amen.
If you see person build church, that this is church I built
Kama ukiona mtu amejenga kanisa ili watu watumie.
for people to use, automatically that person, they have a 2 or 3 houses.
Yaani ukiona kanisa mtu amelijenga, huyo mtu aliyejenga hilo kanisa ukimwangalia utakuta ana nyumba 2 mpaka 3.
Do you get me?
Amen.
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 So when you pray to do something for God,
Kwa hiyo unapoomba kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu tayari anafanya jambo kwa ajili yako.
God is already doing it for you.
Hallelujah.
Amen.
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 This one is small thing.
Hili ni jambo dogo sana.
I just use it to start. It's a start.
Ndio tunatumia kama mwanzo tu.
It's a start.
Huu ni mwanzo tu.
Amen.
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 Church of God is a place you must have best.
Kanisa la Mungu ni sehemu ambayo lazima iwe na ubora.
Yes.
You must have best.
Lazima iwe na vitu bora.
Hallelujah. Mwambie jirani yako lazima liwe bora.
Lazima iwe bora.
Yes.
Whether you like it or not.
Hata kama unapenda au hupendi.
Hey, penda usipende ndugu yangu.
When I sit down here,
Jinsi ninavyokaa hapa chini,
my mind is up and down here.
akili yangu yani haijatulia.
What will we do? What will we do?
Inajiuliza tutafanya nini, tutafanya nini.
And God give me grace to know much things.
Na Mungu amenipa neema ya kujua vitu vingi sana.
This musical something, I have studio in Nigeria.
Hii miziki, mimi nina studio kule Nigeria.
Studio full. If you want to record everything, music, I have studio, buy instrument.
Studio ambayo kama unataka kurekodi nyimbo zako, nina studio, kwa hiyo ninajua.
So I know everything about it. So I will wish when we sit, we need to hear the best.
Kwa hiyo ninatamani sana tunavokaa chini tusikie kitu ambacho kiko na ubora.
Vizuri, yani muziki mzuri mtamu kabisa. Mbona hata hamjamshangilia Yesu kwa hiyo point jamani?
Amen.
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 But for things, for gospel, money is supported.
Na kwa ajili ya injili lazima pesa ipeleke injili.
This place now, if you want to tize it,
Hii sehemu kama unahitaji kuiboresha,
if you want to do everything within a month, we can do it
kama unataka kufanya kila kitu ndani ya mwezi mmoja, tuna uwezo wa kufanya
Kabisa.
with money.
tukiwa na pesa.
Amen.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Well, I pray for each person this morning.
Ninamwombea kila mmoja wetu asubuhi ya leo.
God will provide for you.
Mungu lazima atakupatia.
Amen.
God will provide for you.
Mungu atakupatia.
Amen.
God will provide for you.
Hallelujah.
Mungu atakupatia.
Yes. Mwambie jirani yako Mungu atakupatia.
Mungu atakupatia.
I want, this is the what I will say last Friday.
Nahitaji kusema jambo hili.
I want everybody, every one of us, to learn how to do God things.
Nahitaji mtu mmoja siku ya leo.
Hallelujah. Na Mungu anawatuma watu kwa ajili ya kuimarisha huduma.
Amen. And God sends people to
Na akishatuma huduma duniani anaandaa watu.
make ministry go forward. God prepares people.
Kwa hiyo wewe umeandaliwa kwa ajili ya hiyo huduma.
So you're prepared for this ministry so that people can get saved.
Watu wapate kuokolewa, watu wapate kubarikiwa.
People should be blessed.
Kwa hiyo tusimame kwa heshima kwa ajili ya chombo hiki cha mtumishi wa Mungu ambaye ametoa kwetu.
So let's stand up in honor for the gift from the servant of God who has given to us.
Zakayo, inua juu kabisa mbele za Mungu.
Please raise it up.
Alafu mzee wa kanisa utakuwa unaweka mkono wako juu ya bega la mtumishi wa Mungu.
And the church elder will put hand on the servant of God.
Tuombe baraka Kwa ajili yake.
So let us pray for blessings over him.
Funika macho.
Close your eyes.
Kama alivyosema, na ni neno la kweli, ya kwamba hatutatoa chochote mbinguni kuleta duniani, wala hatutatoa chochote duniani kupeleka mbinguni, lakini tunatumia maisha yetu kumtumikia Mungu.
As he said, that we are not going to take anything from heaven to come to earth. And we are not going to take anything from earth to heaven. But we're going to use our own lives to serve God.
Na mimi pamoja na wewe tuungane tuombe kwa ajili ya baraka hizi.
I together with you, let us join together and pray for prayers, for blessings.
Mungu akaone maisha ya mtumishi wake, na Mungu pia awe fundisho kwetu, ili kila mmoja wetu tutumie maisha yetu kumtumikia Yesu, maana hatutaenda na chochote mbinguni, tunaacha vyote hapa duniani, lakini wote tumtumikie Mungu.
May God bless his servant, and may it be a lesson to us, so that everybody can use their own lives to serve God. Because we are not going with anything to heaven. We are going to leave everything on earth, but we should all serve God.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu, tumesimama mbele zako kwa ajili ya hii mic.
Say, Father, in the name of Jesus, we have stood before you for this mic.
Imefanyika baraka kutoka kwa mtumishi wako.
It has been a blessing from the servant of God.
Tunajua ilikuwa ni faida yake, ilikuwa ni mali yake, ilikuwa ni heshima kwake, ilikuwa ni kipato chake, lakini amemega kwa ajili ya utumishi huu.
We know it was his own profit. It was his property. It was his honor. It was his profit. But he have put some for serving you.
Baba, ukamtumikie na yeye, maana umesema yeye amtumikie Mungu, Mungu atamheshimu.
God, may you serve him. Because you have said anyone who serves God, God will honor him.
Baba, katika jina la Yesu tunabariki chombo hiki ikafanyike baraka kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we bless this instrument. May it be a blessing in this altar.
Nichukue nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu.
Let me take this opportunity to thank the servant of God.
Sisi hatukumjua yeye, lakini Mungu alimjua.
We didn't know him, but God knew him.
Anaishi Nigeria na sisi tunaishi Tanzania, lakini Mungu bado ni yule mmoja.
He lives in Nigeria. We live in Tanzania. But God is still the same.
Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Clap for Jesus for that.
Kwa tunakushukuru kwa utoaji wa ajabu na kwa mafundisho ya ajabu, maana imekuwa kwetu kama fundisho, nasi tunasonga mbele pamoja nawe.
So we thank you for your giving and for a wonderful lesson, because it is a good lesson, and we'll move forward together with you.
Mimi nafikiri baadaye viongozi na praise tukutane na yeye tuivishe haya mawazo, si ndio eh?
Later on, praise team, together with leaders, we are going to have a meeting so that we can know how to move forward.
Ili tuone tutaenda vipi. Tunahitaji kumtumikia Yesu kwa siku chache zilizobaki.
We need to serve Jesus with the remaining days.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu akubariki sana kwa hayo yote, na usikate tamaa.
Amen. So God bless you for all of that.
Umetukuta ndivyo tulivyo, twende pamoja nawe sasa, hatua kwa hatua.
And don't lose hope. The way you find us, we need to move forward.
Vile Mungu atakavyokupa ufunuo, vile Mungu atakavyokugusa, vile Mungu atakavyokushirikisha jambo lolote, usiogope kutushirikisha.
Whatever God is going to tell you, don't be afraid to tell us.
Sisi ni watumishi wenzako.
We are also servants together with you.
Tumeanza tu huduma hii, tumeanza na maombi.
We have just started this ministry. We have started with prayer.
Hata wakati tunaanza hatujui kama hao watu watakuja, hatujui kama wewe utakuja, na kuna wengine Mungu atawaleta, lakini huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe.
Even when we were starting, we didn't even know if these people are going to come. We didn't know if you're going to come. And other people are going to be brought by God. But the ministry will move forward. And we are going to build the body of Christ.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Kwa hiyo ubarikiwe sana na karibu sana.
So God bless you and you're welcome.
Tumefurahi sana kupokea zawadi yako na Mungu akubariki.
We are so happy to receive your gift. And may God bless you.
Haleluya. Basi funika macho nishukuru kwa ajili ya neno ili tuingie kwenye maneno ya Mungu.
Amen. So close your eyes and let's pray for the word so that we can go to the teachings.
Baba, asante kwa sababu ya watoto wako.
Thank you, Jesus, because of your children.
Asante kwa sababu ya vyote vilivyoendelea madhabahuni pako.
Thank you because of everything that is going on.
Tunajikabidhi tena mikononi mwako tunapoingia kwenye neno lako.
We put ourselves in your hands as we are going to your word.
Neema yako iwe juu yetu.
May your grace be upon us.
Tusaidie kufahamu maandiko.
Help us so that we can know the scriptures.
Kanisa la kwanza walikujifunza, walijua maneno ya Torati na ahadi zilizoko katika neno lako, wakafanikiwa katika maisha yao.
The first church learned about you. They knew about the chronicles and the promises that is in your word, and they were successful in their life.
Nasi utusaidie e Bwana, tufahamu maneno haya, tukue katika kimo, tukiwapendeza watu hawa na kupendeza mbingu takatifu, kukupendeza Mungu wetu uliyetutuma kwa ajili ya kazi hii.
May you help us, O Lord, so that we can know the scriptures, so that we can grow in making people happy and bring honor to your heavens, to bring honor to you, you who have sent us for this work.
Asante kwa sababu utanifanya hata na mimi ninene mbele ya watoto wako, sio kwa kujikinai, lakini kama mtumishi mwaminifu, mnyenyekevu, chini ya watumwa wa Injili.
Thank you because you're going to use me, and I'm going to speak to your children, not my own words, but as your servant, a faithful one, under the servants of God.
Asante kwa sababu umenisikia.
Thank you because you've heard me.
Tumeomba kwa jina la Kristo Yesu.
We are going to pray in the name of Jesus.
Watu wote tuseme amen.
Let us all say amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Leo tunajifunza juu ya kitendo.
We are going to learn about action.
Kitendo.
Action.
Amen.
Amen.
Jirani yako kitendo.
Tell your neighbor action.
Kitendo kina nguvu kuliko maneno.
Actions have power than words.
Kitendo kina nguvu kuliko kitu chochote.
Actions are powerful more than anything.
Mungu mbinguni angesema tu nakupenda mwanadamu, napenda ulimwengu, napenda ulimwengu, akanyamaza kimya.
God in heaven can just say, I love the world, I love human beings, and he would keep quiet.
Tungejua kabisa kweli Mungu anatupenda,
We would know that God loves us,
lakini kiasi gani au kiwango gani tusingejua.
but we couldn't know how much he loves us.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Lakini nakupenda, naipenda ulimwengu, akaingia kwenye kitendo.
But I love you. I love the world. And he got into action.
Biblia inasema kwenye maandiko,
The Bible says in the scripture,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
for this, God so loved the world.
Huo tunaita ni upendo.
We call that love.
Alafu akaingia akasema hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele.
And he gave his only son, his only begotten son, so that whoever believes in him will not perish, but have eternal life.
Kwa hiyo kile kitendo ndio kimeleta kiwango cha ule upendo.
So that action have made him know how much they love.
Nisaidie kusema amen. Sasa hicho kitendo ndio nataka tuguseguse kidogo, ili ukitoka hapa ukatende kitendo.
So that action is what we want to learn. So that when you go out from here, you go and do some action.
Tenda kwa wazazi wako, tenda kwa ndugu yako, tenda kwa rafiki yako, tenda kwa mshirika mwenzako, lakini zaidi kuliko yote tenda kwa Mungu wako.
Do an action to your family, go to your relatives, do it to your friend, do it to your fellow, but more, do it for God.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wakati naandaa huu ujumbe, sikujua kama Steve alikuwa na kitendo anachofanya leo, lakini Mungu amekusudia ili iwe mfano.
When I was preparing this word, I didn't know that Steve had something to do today. But God has made it purposely to be an example.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Hebu muulize jirani yako, hivi huyu mgeni anatupenda kweli?
Ask your fellow, does this guest love us?
Amekujibuje?
What did your neighbor say? Yes.
Tumtaje jina kabisa tu, muulize jirani yako, hivi mgeni wetu kutoka Nigeria Steve anatupenda kweli?
Ask your neighbor, our guest from Nigeria, Pastor Steve, does he love us?
Kwa sababu gani?
He loves us because he has shown an action.
Haleluya!
Amen.
Hata uulizi kwa sababu umeshaona.
So we don't ask because we have seen already.
Toka aje hajawahi kukaa kipindi hata kimoja.
Since when he came, he didn't miss even one service.
Lakini mgeukie jirani yako muulize, we toka umeokoka umeacha vipindi vingapi?
But turn to your neighbor. Since when you got saved, how many services did you skip?
Umeacha vipindi vingapi?
How many services did you skip?
Kwa Mungu wako kabisa kabisa kabisa, na unaenda kesho kwake.
To your God,
Akienda kukuuliza, nimekuweka duniani ili unitumikie.
the one whom you're going to go to, he will ask you, I put you on earth so that you can serve me.
Ukaenda kutumikia kazi yako kaniacha mimi.
And then you went to serve your job.
Ukaenda kutumikia biashara yako kaniacha mimi.
You went to serve your business and left me.
Ukamtumikia mke wako ukaniacha mimi.
You served your wife and left me.
Ukamtumikia mume wako ukaniacha mimi.
You served your husband and left me.
Ukatumikia wazazi wako ukaniacha mimi.
You served your parents and left me.
Hicho kitendo
That action
kinakupa hukumu mbele za Mungu.
is going to give you a judgment before God.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wangapi wameajiriwa ambao wamefungwa na ajira zao?
How many of you
Labda mzee wa kanisa tu. Lakini sisi wengine hatujafungwa. Au Baraka. Ni Baraka Faraja.
have jobs and can't come to church?
Mke wako yuko wapi? Mama upo? Leo bosi hajawafunga.
So today your boss didn't,
Kwa hiyo kila nikiwatembelea nakuta mmefungwa.
because every time you don't come to service.
Sasa nataka niwape siri
I want to tell you a secret.
ya mafanikio ya hapa duniani.
A secret of success on this earth.
Hebu jitahidi kufanya kitendo
Please try to do an action which will make God
ambacho kitamfanya Mungu hata vitendo vingine vyote ambavyo umewahi kufanya nao kwa ukorofi asahau.
to forget about every other action.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hebu fanya kitendo.
Please do something,
Kwa sababu hata bosi wako ukimfanyia kitendo
because even your boss, if you do something for him,
atasahau vitendo vingine vyote ambavyo ulikuwa umekosea.
he will forget about every other thing that you've done.
Nenda kampe ratiba yako kabisa.
Go and give him your schedule.
Mwambie bosi, hii ni ratiba yangu na hii ni ratiba yako.
Tell your boss, this is my schedule and this is your schedule.
Naheshimu kazi yangu na kuheshimu na wewe.
I respect my job. I also respect you.
Lakini kwenye hii ninaomba unipe masaa mawili tu Jumatano.
But in this, please give me only 2 hours on
Kati ya siku unazonipa za heshima kabisa kwa ajili ya utumishi wangu kwako, nipe masaa mawili tu siku ya Jumatano.
Wednesday. Between all days, That you give me to work for you, please give me only 2 hours on Wednesday.
Masaa haya mawili ninapeleka kwa Mungu.
These 2 hours, I'm going to take them to God.
Alafu leo nitakuombea, atakupa kibali.
And then I'm going to pray for you for favor.
Utapata hiyo nafasi.
You'll get that chance.
Hutasahau hilo maishani mwako yote.
You won't forget that in your whole life.
Na utakapoenda mbele za Mungu, cha ajabu kitakachotokea, yote ambayo ulikuwa uhukumiwe katika hicho kitendo, Mungu atafuta katika maisha yako, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, baraka za Mungu zitakuwa juu yako.
And when you go before God, something that will happen, everything that was going to be judgment over you, in that, God is going to rub it in your life. And the grace of God will be upon you. Blessings of God will be upon you.
Utashinda katika ulimwengu, na katika ulimwengu ujao utakuwa kiongozi.
You're going to win in this world and in the coming world. You are going to be a leader.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Kitendo utakachotenda mbele za Mungu inaweka alama.
The action that you do before God will put a mark.
Ukinitendea kitendo chochote cha ubaya hapa duniani, inaweka alama.
If you do something bad to me, it will put a mark. I won't forget because of that action.
Sitakusahau kwa sababu ya kile kitendo. Lakini maneno uliyoyanena yanaenda na hewa, yanaenda na upepo.
Because the words that you speak, they just pass away.
Lakini kitendo kinajeruhi.
But action
Ni kama mkuki kwenye mbavu,
is like a spear in your,
ni kama msumari kwenye mikono ya Yesu, ni kama maisha yake alivyotoa.
it's like a nail in the hand of Jesus. It's like how he gave his life.
Na ameweka wazi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3.
And he said in 1 John 1 verse 3,
Mlango wa 3 mstari wa 16.
1 John
Amesema wazi kabisa.
3 verse 16,
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16.
1 John 3:16,
Hebu soma hayo maneno.
1 John 3:16.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
La Mungu linasema,
Ndio.
The Bible says,
katika hili tumelifahamu pendo,
in this we see what love is.
Katika hili, maana katika kitendo ndio nafahamu pendo.
So in the action, we know love.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Kwa kuwa Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Yaani hiyo kitendo cha kutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Because he gave his life for us, the action of giving out his life for us.
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mwambie jirani yako imekupasa na wewe.
Tell your neighbor it is right for us.
Sijakuona ukimwambia jirani yako.
Tell your neighbor, turn to your neighbor and tell him it is right for us to give our lives for the brothers.
Mgeukie jirani yako, mwambie imekupasa na wewe. Utoe uhai wako kwa ajili ya hawa ndugu. Uhai wako ni hela yako.
Your life is your money.
Uhai wako ni muda wako.
Your life is your time.
Uhai wako ni nguvu zako.
Your life is your power.
Uhai wako ni faida yako.
Your life is your profit.
Uhai wako ni kipato chako.
Your life is your profit.
Uhai wako ni muda wako.
Your life is your time.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hilo ndio litamfanya Mungu ajue unapenda kweli.
That's what will make God to realize that you really love him.
Yeye ametoa uhai wake kwa ajili yako.
He gave his life for you.
Na inatakiwa utoe uhai wako kwa ajili ya hao ndugu.
And you also need to remove your life for your brethren.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Sijui kama umeelewa hiyo.
I don't know if you get it.
Unajua kutoa uhai si rahisi, eh?
You know, giving out life is not easy.
Si kitu rahisi.
It's not an easy thing.
Wakati naitwa mara ya kwanza,
When I was called for the first time, what I saw in front of me,
nilichoona mbele yangu cha mateso, ilikuwa rahisi kumwambia Mungu sitaki kabisa.
it was simple for me to tell God that I don't need this calling.
Kwa kitu cha kwanza, Wamasai walio mbele yangu,
Because the Maasai people who were in front of me,
kila mmoja alikuwa na rungu na panga na mkuki.
everybody had tools for killing me.
Nikaambia huu mwito utakupitisha katikati ya hawa watu.
So God told me that this calling will make you pass through these people.
Nikaona mmoja ni kama ananishika kama kuku unavyomkanyagaga alafu unamshika shingo hivi.
Then I saw one Maasai was taking my neck and wanted to slaughter me, just like a chicken.
Yaani nilitetemeka kwenye yale maombi.
I was shaking, I was trembling in that prayer.
Nikamwambia Bwana, kama ni wewe, kama ni wewe.
Then I was telling God, if it's you, if it's you.
Maana pembeni nilikuwa naona kama picha ya Yesu msalabani.
Because aside I was looking at the picture of Jesus on the cross and the crown which he was wearing, blood was coming out and tears were coming out.
Alafu ile crown aliyokuwa amevalishwa, zile damu zinatoka alafu na chozi linatoka. Kila sehemu alikojeruhiwa ilikuwa inavuja damu fresh.
Every place in his body was coming out blood.
Nikasema kama yeye amepita hapo, haka kamasai kamoja tu mbele yangu kanako ni chini, nitapita katika jina la Yesu.
So I was saying, if Jesus passed through that, these Maasai in front of me, I will pass through them in Jesus' name.
Lakini kweli nakwambia ilikuwa ni jaribu la hatari.
And I'm telling you the truth. It was a very big challenge because we're very few in the service.
Maana tulikuwa wachache kuliko hivi ibadani. Wamekaa watu zaidi ya 600 kule nje.
And there are like 600 People outside.
Wana Mikuki na marungu na mapanga, wana hasira kama nini, wanaingia mlangoni wakitanguliza mikuki yao, wote wanataka shingo yangu.
They have spears and swords. They are very angry. They are coming inside the door with their spears. They all want my neck.
Lakini katoka madhabahuni, nikasema sasa Yesu alipita katikati yao na mimi napita katikati yao, hawajanigusa mpaka ninapoongea na wewe.
But I came from the altar. And then I said, now, Jesus passed in between them. And I'm also passing in between them. They didn't touch me until today.
Wakiulizwa Wamasai mpaka leo, yule kijana wa Kimasai ameponaje?
When they asked the Maasai people, how did he get saved?
Kila mtu anasema hatujamuona, hatumjui.
Everybody said, we didn't see him and we don't know him.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Unapotoa uhai wako, Mungu anatoa na ya kwake kukulinda.
When you're giving your life, God gives his life to protect you.
Unapotoa pesa yako, Mungu anatoa ya kwake kukufidia.
When you're giving your money, God gives his money.
Unapotoa muda wako, Mungu anakupa siku duniani.
When you give your time, God gives you time on earth.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wewe utaona ni hasara, lakini hicho kitendo ni hasara kweli.
You won't see it's a loss. But that action is really a loss.
Kufunga duka ni hasara, lakini kweli ni hasara, kwa sababu usipofunga ndio hasara kweli.
Closing the business is a loss. And really it's a loss. But then if you don't close, then it's a real profit.
Na utadumaa pale pale tu mark time.
Then you'll be having my time there.
Kuanzia 200,000 ya mtaji ya mwaka 2019 mpaka 2025 bado ni 200,000 hiyo hiyo.
From 200,000 of your capital in 2009, you'll still be,
Inakuja 600,000 inarudi 200,000.
you go to 600,000, you come back to 200,000.
Inakuja 800,000 inarudi 200,000.
Goes to 800,000, coming back to 200,000.
Inakuja milioni inarudi 200,000.
You go to a million, but you come to 200,000.
Mpaka unasema shit.
Until you say, hey,
Unakuja kwa mchungaji na kuombea mara kadhaa, lakini kimya kimya kimya.
you come to pastor and I'll pray for you several times, but nothing will happen.
Nakwambia si tenda kitendo.
I'm telling you a secret. Do an action.
Haleluya.
Amen.
Inuka useme mbele ya jirani yako, tenda kitendo.
Stand up and say to your neighbor, do an action.
Inuka umwambie jirani, hebu simama umwambie jirani yako, tenda kitendo.
Tell your neighbor, do an action.
Mwambie tenda kitendo.
Do an action.
Haleluya. Na hapo milango yako itafunguka, njia zitakuwa wazi, utapokea baraka mwenyewe, njia zitafunguka, upako wa ajabu utatoka nayo, na wewe utashuhudia katikati ya kusanyiko ya kwamba Mungu anatenda katika maisha yako.
Amen. And your doors will be open. Doors will be open. You will receive your blessings. Doors will open. Power of God will come over you. And you're going to testify in between that God has done in your life.
Miujiza katika Mungu wa Israeli.
Wonderful things are going to happen from the God of Israel.
Mungu uliyemwamini ni wa miujiza, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa mambo makubwa, ni Mungu wa kutikisa ulimwengu.
The God you trusted is a God of wonders. He's a God of big things. He's a God that shakes the world.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Sikia Mhubiri anasema 8:11. Mhubiri 8:11. Mhubiri 8:11. Mhubiri 8:11 anasema kama hujafika wewe, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi.
Ecclesiastes 8:11.
Mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Ecclesiastes 8 verse 11. Because punishment for an evil work comes not quickly, the minds of the sons of men are fully given to doing evil.
Mungu anakuambia leo tenda, unaacha.
God tells you today, but you leave it.
Huwezi kuona hukumu haraka.
You can see the judgment.
Kesho tenda, unaacha.
Tomorrow you forget.
Kesho kutwa tenda, unaacha.
The day after tomorrow you forget.
Kesho kutwa tenda, unaacha.
The day after tomorrow you forget.
Taratibu taratibu taratibu, siku ikipasuka kama bomu, kila mtu atajua ya kwamba ulikuwa unatenda.
So slowly, slowly, when it bursts like a bomb, everybody will know that you were doing.
Kila tendo la ubaya hufunda kama jipu, ikienda kutokea iwe ni kichwani au jichoni, linatokea.
Any bad action is like a wound.
Mwambie jirani yako, tenda kitendo chema.
It will happen anytime. Tell your neighbor, do something good.
Mwambie tenda kitendo chema.
Do something good.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Habakuki 1:5.
Habakkuk 1:5.
Angalieni enyi mlio kati ya mataifa. Mgeukie jirani yako mwambie, angalia ulioko Yerusalemu.
Angalia ulioko Yerusalemu.
Katazameni, mwambie tazama.
Tazama.
Kastaajabuni sana, mwambie staajabu sana.
Staajabu sana.
Kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa.
Kwa maana
Unajua Mungu akisema alafu asipotenda utaona tu ni bla bla. Haleluya.
Amen.
Lakini akitenda kitendo hata utaamini. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kitendo ni kama mbegu iotayo na kupanda.
An action is like a seed that grows.
Kitendo ni kama chemichemi ya maji iliyozibuliwa.
An action is like water from springs.
Kitendo ni kama basi lililotengenezwa tayari likaachiliwa kwenda safari.
An action is like a bus which starts a journey.
Kitendo ni kama upepo wa kisulisuli uliokwisha kutunga tayari kuvuma.
An action is like a very strong wind that blows.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Na ukifunika litapasuka.
And when you cover it, it will burst.
Joto likizidi sana lazima ipasuke.
When the heat increases, it will burst.
Lazima itenge. Yani kitendo ni bomu lililofichwa.
An action is like a hidden bomb.
Ghafla linapasuka.
Suddenly it will burst.
Na wewe utashuhudia.
And you will see.
Mathayo 5:43 mpaka 48.
Matthew 5:43 to 48.
Sikia maneno haya ya ajabu kabisa.
Listen to these wonderful words.
Mmesikia ya kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Jamani, sisi tumesikia hiyo eh? Kwamba dunia hii inawapenda marafiki lakini inawachukia maadui. Si tumesikia hivyo, si ndivyo dunia ilivyo jamani?
Amen.
Lakini mimi nawaambia wapende adui zako. Sikia sasa ujumbe wa Yerusalemu, mpende adui yako. Nisaidie kusema amen.
Love your neighbor.
Waombee wanaowaudhi.
Pray for those who do against you.
Nisaidie kusema amen. Kitendo cha kumpenda ni kitendo chema.
Loving somebody is a good action.
Kumuombea adui yako ni kitendo chema, hata yule anayekuudhi kila siku.
Praying for your enemy is a good action. Even the one who goes against you every day.
Geukie jirani yako mwambie, nani anayekuchukia?
Turn to your neighbor and tell him, who hates you?
Muulize kwa sauti, nani anayekuudhi kila siku?
Ask him loudly, who is against you?
Ambaye hakuachi uwe na furaha.
The one who doesn't make you happy.
Huyo nakwambia mpende, muombee hata kama anakuudhi.
I'm telling you to love that one. Pray for that one, even if he's against you.
45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu
45. So that you may be the sons of your Father in heaven. For his sun gives light to the evil and to the good.
na wema, huonyesha mvua yake wenye haki na wasio na haki.
And he sends rain on the upright man and on the other sinner.
Maana mkiwapenda ninyi na kuwapa maana mkiwapenda ninyi mwapata thawabu gani?
For if you have love for those who love you, what credit is it to you?
Kwa sababu umenipenda na mimi nakurudishia upendo, sasa thawabu gani unapata?
What will you get?
Umenipenda na mimi nikakurudishia huo upendo, sasa thawabu iko wapi?
You've loved me and I love you too. So where's the credit?
Kwamba wewe ukiniudhi mimi nakupenda, hapo ndio kuna thawabu.
But if you go against me and I give love to you, that will be
Yaani kwa kinyume na kitendo kiovu ndio kuna thawabu.
when you are against some bad actions, you'll have a credit.
Kitendo kibaya ukajibu kwa kitendo chema,
If they tell you bad words and you give good words, that's where there is a credit.
hapo ndio kuna thawabu. 47, tena mkiwaamkia ndugu zenu tu,
47. And if you say good day to your brothers, what do you do more than others?
mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo?
Do not even the Gentiles do the same?
Maana ndivyo wanafanya watu wa dunia hii.
Because that's what the people of this earth do.
Akitaka kwenda kusalimia, anatafuta shangazi, anatafuta ndugu, anatafuta jamaa yake, anatafuta rafiki yake, anatafuta shoga, anatafuta mshikaji.
When he wants to go and greet, he goes to the auntie, goes to the relatives, goes to friends, goes to friends.
Leo nataka kwenda kumtembelea mshika.
Today I want to go and visit my friend.
Ndivyo wanafanya watu wa dunia hii.
That's how people of this world do.
Lakini kwetu sisi, ukishatoka kwa mshikaji, nenda kwa adui.
But to us, if you come for your friend, go to your enemy.
Ashangae kabisa leo unakuja kumtembelea.
They will be surprised that you are going to see them.
Aone sura yako, aone masikie maneno yako, aone mkono wako, hata kama atawaza kama umekuja kumloga.
Let them see your face, let them hear your words, let them see your hand. Even if they will think bad about you, but I'm telling you the truth.
Lakini nakwambia kweli, hicho kitendo utavuna wewe na watoto wako.
That action, you are going to have credit on it.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Utavuna wewe na watoto wako.
You are going to have credit together with your children.
Hallelujah.
Amen.
Mathayo 26:6 mpaka 13.
Matthew 26, 6 to 13.
6 mpaka 13. Naye Yesu alipokuwepo Bethania, nyumbani kwa Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukia, wakasema, ni ya nini upotovu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi akapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. 13. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyo mwanamke litatajwa pia na itakuwa kumbukumbu kwake.
Amen.
Haleluya. Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Nenda katende kitendo kama huyu mwanamke.
Go and do a good action. As this lady,
Huyu alikuwa kahaba, alijua thamani ya marhamu, alijua thamani ya harufu ya manukato.
this woman knew the value of oil.
He knew the value of perfume.
Akasamehewa dhambi zake.
Then she was forgiven her sins.
Baada ya kutoka kwa Yesu akaenda kuwaza, nifanye nini kwa ajili ya yeye aliyenisamehe dhambi zangu?
After coming from Jesus, she went to think that what can I do for the one who forgive my sins?
Nifanye nini kwa ajili ya Mungu wangu?
What can I do for my God?
Moyo wake ukapeleka dukani, kanunua marhamu ya bei ghali.
Her heart went to the shop. She went to buy very valuable perfume.
Kasema sitaogopa macho ya wanaume, sitaogopa macho ya wanawake.
And she said, I won't be worried about the eyes of men or women.
Kwa kitendo hiki kilichojaa moyo wangu nitafanya mbele ya mkutano.
By this action, which is filled my heart, I will do it in front of the meeting.
Akanyenyekea mbele ya Masihi, akainama chini, akavunja ile marhamu kizibo chake, akamimina kwenye miguu yake, na akaanza kumpapasa mwili wake, akaanza kupaka yale mafuta.
So he went down to his knees, opened the bottle, and poured the oil in his legs, and started touching his legs, and applied the perfume.
Biblia inasema kitendo alichofanya mwanamke huyu, Yesu alisimama mbele ya mitume, maana wengine waliona hii ni upotofu, waliona hii ni mbaya, haistahili mbele ya watu mtu kumiminiwa mafuta ya ghali namna hii, maana ingalikusanywa ikauzwa ile pesa ikapewa kwa maskini.
And the Bible says, what the action that she has done, Jesus stood before the apostles because other people saw it wasn't good. It was very bad. It is not acceptable. Somebody to be poured this very valuable oil, because if it was taken and sold, then the money to be given to poor people.
Lakini Yesu akasimama akawaambia, maskini mnao kila siku, lakini mimi hamnami kila siku.
But Jesus stood and said, you have the poor people every day, but you don't have me every day.
Angalia kitendo hiki alichokifanya mwanamke huyu.
See what the action this lady has done.
Angalia kitendo hiki alichokifanya mbele yenu.
See the action this woman has done in front of you.
Angalia kitendo alichokifanya kwa moyo wake wote.
Look at the actions she has done with all her heart. I'm telling you that this action, wherever it will be preached in the world, her actions will be preached.
Ninawaambia amini amini ya kwamba kitendo hiki popote itakapokuwa inahubiriwa injili duniani, yatahubiriwa matendo yake, itahubiriwa kitendo chake, nacho kitakuwa kama kumbukumbu.
Her action will be told, and it will be a memory.
Kitendo kinaweka alama moyoni, inaweka kumbukumbu.
Actions make memories. Action make memories.
Nenda ukatende kwa ajili ya Bwana.
Go and do something for God.
Nenda ukatende kwa ajili ya mke wako.
Go and do something for your wife.
Nenda ukatende kwa ajili ya mtoto wako.
Go and do something for your children.
Nenda ukatende kwa ajili ya jirani yako.
Go and do something for your neighbors.
Nenda ukatende kwa ajili ya jamaa yako.
Go and do something for your relatives.
Nenda ukatende kwa ajili ya rafiki yako.
Go and do something for your friends.
Na hiyo alama itahubiriwa katikati ya wanadamu.
And that mark will be preached.
Na Mungu hatasahau kitendo ulichokitenda.
And God will not forget the action that you did.
Maana kila unachokitenda weka alama katika ulimwengu.
Because everything that you do will put a mark in the world.
Kazi hii tuliyoanza hapa Salasala ni kitendo.
This job that we have started in Salasala, it's an action.
Hata nikiondolewa duniani nimeshaacha alama katika jina la Yesu.
Even when I go out of this world, I have left a mark in Jesus' name.
Nimeshaweka alama Skanska katika jina la Yesu.
I have put a mark in Skanska in Jesus' name.
Na popote nilipoenda duniani nimeweka alama.
And wherever I went in the earth, I put a mark.
Na wewe inuka katika siku zako, katika siku za kuishi kwako, na mali ulizopewa na Mungu, na majira yako ya wanadamu duniani, na ufahamu Mungu alipokupa, na akili zako kama mtumishi wa Mungu.
And you stand up in your days, in the days that you have on earth, and the properties that you are given with God, and the life that you have on earth, and the brain that you have, and the memories that you have.
Weka alama duniani.
As a servant of God, put a mark on God, put a mark on the world.
Acha alama. Acha alama kama yule mrembo.
Leave a mark, leave a memory.
Kama tunamhubiri leo, na wewe vizazi na vizazi vikahubiri kazi yako.
If we are preaching about that woman, even the other children will speak about you.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Waambie watu watatu, weka alama, weka alama, weka alama.
Tell 2, 3 people, leave a memory, leave a memory, leave a memory, leave a memory, leave a memory.
Simama waambie watu watatu, weka alama, weka alama. Waambie weka alama, weka alama.
Say, put a mark, put a mark, put a mark.
Waambie weka alama kwenye maisha yako, weka alama kwenye familia, weka alama kwa ndugu zako, weka alama kanisani, weka alama jirani, weka alama kijijini.
Say, put a mark in your life. Put a mark in your family. Put a mark in your relatives. Put a mark in the church. Put a mark in your neighbors. Put a mark in the village.
Katika jina la Yesu nisaidie kusema amen.
In Jesus' name. Help me say amen.
Yesu makofi na vigelegele ya shangwe, na usimame mbele za Mungu wa majeshi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. And please stand up before God.
Shika sasa, shika sasa vitambulisho vyako.
Now touch your identity cards.
Shika kitambulisho chako.
Touch your identity card. Yes, maisha hera moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, na moyo kunena kwangu,
Yesu maisha wangu nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu kunena kwangu, kunena kwangu, nataka nifanane nawe Yesu.
kunena kwangu, nataka nifanane nawe Yesu, kunena kwangu.
Inua mbele za uso wako sasa majina yako yote matatu.
Raise your three names or your identity card.
Ninapotaja majina yangu, nawe utaje majina yako mwenyewe kama utakavyoenda kusajili kwenye laini yako, kama utakavyoenda kusajili kwenye NIDA yako, kama ilivyoandikwa kwenye kitambulisho chako, utaje majina yako yote matatu.
When I mention my names, you also mention your name. As you are going to register in your SIM card, as you are going to register your national ID, as it is written in your identity card, mention all your three names.
Na katika jina la Yesu Kristo utatoka kiwango.
And in the name of Jesus Christ, you are going to go to level.
Katika jina la Yesu Kristo utavuka mipaka.
In the name of Jesus, you are going to cross the territories.
Katika jina la Yesu Kristo utatajwa na wafalme.
In Jesus' name, you are going to be mentioned by kings.
Katika jina la Yesu viongozi watataja jina lako, matajiri watataja jina lako, watu wenye hekima watakutaja.
In Jesus' name, big leaders are going to mention your name. Rich people are going to mention your name.
Wise people are going to mention your name.
Na mbingu takatifu itataja jina lako.
And heavens are going to mention you as your servant.
Mtumishi wako. Kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu, ulijua majina yangu yote matatu.
Before I came to the womb of my mother, you knew all my three names.
Na mpaka leo baada ya kuzaliwa kwangu, unanijua.
And until today, after when I got born, you also know me.
Unajua roho yangu, unajua nafsi yangu, unajua mwili wangu, unajua maisha yangu, unajua majina yangu.
You know my spirit. You know my soul. You know my body. You know my life. You know my name.
Na mimi leo ninayatamka mbele za uso wako ili nivuke viwango.
And I today, I am going to mention them in front of your face so that I can go to levels.
Na kitendo hiki ni kitendo cha kuvuka na kuingia kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu.
And this action is an action of moving and stepping into my blessing. In Jesus' name.
Na kuanzia leo sitatumia tena majina ya mtu mwingine, sitatumia tena line ya mtu mwingine, sitatumia tena vitambulisho vya mtu mwingine, sitatumia tena fingerprint ya mtu mwingine, sahihi ya mtu mwingine.
And from now onward, I'm not going to use again other people's names. I'm not going to use other people's SIM cards. I'm not going to use identity cards of someone else. I'm not going to use other people's fingerprints, other people's signatures.
Kuanzia leo, kuanzia leo ninafuta kila usajili wa mtu mwingine kwenye maisha yangu inayozuia baraka zangu, inayozuia mafanikio yangu, inayozuia heshima yangu, inayozuia uponyaji wangu kwa damu ya Yesu.
From today onward, from today onward, I am rubbing any registration of other people in my life which is blocking my blessing, which is blocking my success, which is blocking my honor, which is blocking my healing in the blood of Jesus.
Leo ninafuta, leo ninafuta kwa jina la Yesu.
Today I'm rubbing it. I am rubbing it today in Jesus' name.
Isaac Stefano Laizer, kama umetenda dhambi kwenye maisha yako yote, leo ninatubu kwa jina la Yesu.
Oh, glory. Isaac Laizer, if you have done any sin in all your life, today I'm repenting in Jesus' name.
Isaac Stefano Laizer,
Glory, Isaac Laizer.
Isaac Stefano Laizer, zako kwa jina la Yesu, nenda ukafanikiwe, nenda ukapenye kati ya mataifa kwa jina la Yesu, kati ya mataifa kwa jina la Yesu, nenda ukapenye kwa jina la Yesu, ukavuke mipaka.
Glory, Isaac Laizer. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Riko yantabosaka, riko yantabosaya, kwa jina la Yesu. Kila atakayesoma jina lako aone jina la ukuu, aone jina la utukufu, jina la mafanikio, jina la baraka.
Jina la
Riko yantobasaka, riko yantabosaya, riko yantobasaka.
kwa damu ya mwana-kondoo,
Kila atakayeona kitambulisho chako, kama ni kazi, kama ni mafanikio, baraka zako ndani ya mafanikio yako, ndani ya neema yako, kwa jina la Yesu. Roho ya kanamosaka, endelea kutaja, endelea kutaja, endelea kutaja kile unachotaka kwenye maisha yako, endelea kutaja, endelea kutaja. Rasakatalabo iposetelebe rasatapapa ripapapapa rasatatalaba ripepepepe atakarabosaka rasatalaba ritetetetetete ritatatata.
Nimezipokea kwa jina la Yesu. Mafanikio yangu nimepokea kwa jina la Yesu. Hatima yangu nimepokea kwa jina la Yesu. Nimevuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu.
Ninawapiga, ninawapiga, ninawapiga waliokuwa wanazuia mafanikio ya mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimevuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila aliyekuwa akishikilia hatima yangu, na kila aliyekuwa akishikilia maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nampiga kwa mwali wa moto, nampiga kwa mwali wa moto, nampiga kwa mwali wa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, aliyeshikilia maisha yangu, aliyeshikilia hatima yangu, aliyeshikilia majina yangu, aliyeshikilia utajiri wangu, aliyeshikilia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, niwaachie kwa jina la Yesu, niwaachie kwa jina la Yesu, niwaachie kwa jina la Yesu, niwaachie kwa jina la Yesu.
Raya basaka talabo hautolewa huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa miale moto, kwa miale moto, kwa miale moto, kwa miale moto, moto moto wapigwe, moto angamizwe, moto apigwe, moto apigwe, moto apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raya basaka yatalamayata ebeseketelebe tamke mipaka, tamke mipaka, tamke mipaka.
Nasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, achia, aliyeshika jina langu, aliyeshikilia jina langu, aliyeshikilia jina langu, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Aliyeshika jina lako, aliyeshika mafanikio yako, aliyeshika nyota yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Rapasakatalaba. Nakuingia kwa miale ya moto, nakuingia kwa miale ya moto, nakuingia kwa miale ya moto, kwa jina la Yesu.
Leo, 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 kwa jina la Yesu, ninahamisha jina langu, ninahamisha jina langu, jina la kwanza, jina la pili, kwa jina la Yesu, nahamisha kwa jina la Yesu, nahamisha kwa jina la Yesu, nahamisha kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Maadui wakayeyuke, maadui wakaangamie, maadui wakapigwe. Yako na rabosetetelebe raboyakata yapakatarabosaya rikoyanabosaka rapapapapa riposeketelebe rapapapayata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aliyeshikilia maisha popote ulipo, kwenye mashine, kwenye magonjwa, kwenye laana, kwenye mikosi, kwa jina la Yesu, kwenye majaribu, nasema katika jina la Yesu, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, kwa jina la Yesu, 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 jina langu waliosia moto, waliosubiria
Kuanzia sasa kwa jina la Yesu,
jina langu la kwanza, waliosubiria, jina langu la pili, waliosubiria, jina langu la tatu, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto.